Mtakumbuka tulikuja hapa tarehe 14 mwezi wa 3 na kulikuwa na malalamiko ya wananchi. Wakabaki wengine, wako wapi wale walikuwa na mambo ya ardhi? Hawa walikuwa na malalamiko yao. Mama wewe Tobadina ulikuwa na malalamiko ya kutapeliwa eka ngapi?
Nilikuwa na kisia kama ni eka 30, lakini kisio tu.
Eka 30. Wewe ulikuwa umekisia eka ngapi? Eka 60. Mimi huwa sipendi kutunza viporo, kwa hiyo nimekuja leo kutoa mrejesho. Kwa hiyo tuliunda kamati kafanya kazi yake vizuri na yafuatayo yalibainika. Alisema 60, yule alisema 30. Tukaenda kuhakiki, je, hizo heka ni kweli? Tarehe 19 hadi 20 mwezi wa 3 kazi ikafanyika na wataalamu wakaweza kufanya uhakiki. Eneo la Bibi Shani Mbogo, eneo hilo lilibainika lina ukubwa wa ekari 10.15 na eneo la Bitobadina lilikuwa na ukubwa wa ekari 6.56. Twenda wataalamu wana coordinates ili kumaliza biashara ya huyu anasema 60, akiangalia tu mlima hivi anasema 100. Na wataalamu wakabaini kwamba Bibi Shani, kama nilivyosema, ekari yako sio 30, ni 10.15, na hawa wote walishirikishwa. Kweli sio kweli? Mlishirikishwa na wataalamu. Kwa upande wa Bitobadina, baada ya uhakiki ilionekana eka zako ni 6.56 katika eneo ambalo ulikuwa unadai umedhulumiwa. Kwa hiyo sio 60. Tuko sawa sawa jamani hapo? Maana watu wangu wa Iringa naweza kuangalia msitu ukasema 60, ni 6.56. Baada ya haya yote yaliyojiri, Tobadina Kesaga ni wewe, tumeelekeza kwamba arejeshewe eneo lake la eka 6. Sasa nyinyi mtamrejeshea eka zake 6, halafu nyinyi mtamkaba yule bwana arejeshe ama fedha au ardhi inayoendana na thamani ya hizo eka 6. Kwa hiyo bwana Mwisa unadaiwa eka 6, na chuo cha Mkwawa ni chuo cha serikali, lazima uzilipe.
Sawa mheshimiwa.
La pili, Shani Mbogo, lalamiko lako limeonekana halina msingi. Uliuza ekari 20 na eneo lililopimwa kitaalamu limekutwa ni eka 10.15. Wakati wewe ulikuwa hutakiwi kudai kwa kuwa mkataba unaonyesha uliuza ekari 20 na eneo halisi uwanjani kwa vipimo inaonyesha ni eka 10.15. Nyie mliuza ngapi?
Tuza eka 20 mheshimiwa.
Vipimo vyetu vimetuonyesha ni eka 10.15 na yeye alishiriki na wataalamu. Kwa hiyo hiyo kesi imefungwa. Kama mtaendelea na wewe na David kudaiana hizo 10, maana sheria ni msumeno, au sio jamani? Unapotuma timu iende site inaleta ukweli, hilo tunaliacha kwenu. La tatu, Bwana Ali Ibrahimu Ng'ang'uli, yuko wapi? Ng'anguli, lalamiko lako halina msingi kwa sababu mkataba unaonyesha wewe sio mmiliki, ulishiriki kama shahidi kwenye mchakato wa mauziano yale. Ulisaini kama shahidi wakati wa kununua shamba ambalo aliuziwa Bwana David Wisa kutoka kwa mzee Protas Mbilinyi. Hukuweza kuthibitisha kwamba wewe ni mmiliki, huna nyaraka. Ukizipata huko mbele njoo, wataalamu watakusaidia, lakini pale kwenye nyaraka umesaini kama shahidi, sio muuzaji. Albani Mkwawa anatakiwa kurejeshewa mashamba yake yote, shamba la ekari 17.44 na ekari 4.65 kwa sababu aliwasilisha nyaraka halali za manunuzi kutoka kwa mzee Joseph Wisa. David Wisa umeonekana huna haki katika hayo mashamba, umefanya utapeli la eka 17.44 na eka 4.65, na ulipoagizwa kuwasilisha nyaraka zinazothibitisha umiliki wake ulionekana huna uhalali, nyaraka zako hazipo. Kwa hiyo eneo hilo lazima ulirejeshe.
Lalamika sana kuhusu shamba na eneo lile. Na baba alikufa masikini, alikuwa hana hata kitu. Alikuwa amekufa hana hata Chai ya kunywa, akatuachia sisi watoto wake kuwa sisi tupate kule, labda tutauza tukafanikiwa, lakini mtu mgeni akaja akatunyang'anya. Jamani, nashukuru Mungu jamani, Mungu wangu nisamehe. Nakushukuru babangu, nakushukuru baba, nakushukuru babangu, nakushukuru nakushukuru babangu wewe, nakushukuru babangu.
Amina. Hamna shida. Haya mama, asante. Inuka mama. Ndio kazi yetu.
Hapo walikuwa wanatamba kijijini hapa, mpaka wana watu wengine wanasema mtamuweza Mwamwisa, mbona Mwamwisa huyo ni eneo lake jamani. Mbona mtu akigonzile ndo ajawe eneo lake na sisi kweli jamani, jamani.
Basi mama, basi.
Nashukuru baba, nashukuru babangu wewe.
Haya.
Mungu akubariki sana.
Amina, amina.